Mchezo mwingine ni Fountain Gate Football Club dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club majira ya saa 10 katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, wakati saa 1 ni Azam FC dhidi ya KMC Football Club. Jana tulizungumza kile ambacho amezungumza kocha Robert Matano, na kilichozua mjadala mkubwa ni yeye kusema kwamba ni shabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo mengi yalizungumzwa. Kwa uchache Kombo, kwenye mchezo wa Fountain na Simba kuna cha kuongeza ama kama tulivyokubaliana jana kwamba tusubiri matokeo alafu ndio tuje tujadili kwa kina kauli ya kocha Robert Matano?
Mechi itakuwa zaidi kwa upande wa Simba na Fountain Gate watakuwa timu ya pili bila shaka kwenye mechi ya leo, na ili Fountain waweze kuvuna alama tatu muhimu au kuvuna alama moja inabidi wafanye kazi mara 100 zaidi ya Simba. Yaani hilo ni jambo ambalo halikwepeki kwa sababu Simba wamekuwa na mwendelezo mzuri, wanacheza vizuri. Angalia jinsi ambavyo waliwa outclass Tabora kwenye ile mechi. Yes, kulikuwa na maamuzi ambayo hayaeleweki, lakini ukiichukua Simba yenyewe kama timu jinsi ambavyo inacheza kuanzia kwenye kituo cha kwanza kwenda kwenye kituo cha pili kwenda kwenye kituo cha tatu, utagundua ni timu ambayo kwa sasa hivi kuna kitu kikubwa kimeonekana. Na Fadlu mara nyingi amekuwa akisema kwamba mara mwisho asema nafikiri timu imefika kwenye 65% ya kile ambacho wanataka kitokee. Kwa hiyo kitu kizuri kutoka kwa Simba ni kwamba wameendelea kuwa na mwendelezo mzuri na unaona ile coaching impact ya Fadlu katika kila mchezo. Na Fadlu, kitu kingine ambacho huwa kinanifurahisha kwake ni namna ambavyo amekuwa na uwezo wa kufanya uchambuzi kabla ya mechi, kwamba kuangalia aina gani ya mpinzani ambaye anacheza naye na yeye acheze vipi. Na kitu kingine kikubwa kwa Simba ni kwamba wamekuwa na total control kwenye kiwanja chochote kile. Yaani Simba sasa hivi ukimpeleka Benjamin Mkapa atakupa total control ya mechi, ukimpeleka Chamazi, ukimpeleka KMC Complex, ukimpeleka kwenye viwanja vya mikoani ambapo nafikiri kuna miaka Simba ndo sehemu ambayo pia alikuwa na drop points nyingi sana. Lakini kwa siku za hivi karibuni, hasa baada ya Simba kuja na project mpya, nimeona kumekuwa na mabadiliko makubwa kuanzia kwenye namna ambavyo Simba wanacheza, kwenye namna ambavyo wanatengeneza nafasi. Na Fadlu kuna sehemu unaona kuna timu ameipata baadhi ya wachezaji ambao mara nyingi wamekuwa wakianza kwenye system yake ya uchezaji. Na ukijaribu kuchukua reference ya mchezo wa Tabora, Simba sasa hivi imekuwa ni timu ambayo mara nyingi wanapenda kucheza kwenye nusu ya mpinzani, kwamba muda wote wa dakika 90 wanafanya vitu vingi wakiwa kwako. Kwa hiyo naamini pia hata leo kwenye mchezo dhidi ya Fountain itakuwa hivi.